Tutakapokuwa tunafanya maombi pia nao wawepo, kama mtu mmoja anaweza akatusaidia kurudisha wale watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ile ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12. Maneno ya Mungu, maandiko yanasema maneno haya. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akisema, sasa nimejua ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono ya Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekusanyika humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja akasikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunataka tuzungumze, kichwa chetu kinasema nguvu ya maombi inavyoweza kumtoa mtu kwenye vifungo. Nguvu ya maombi inavyoweza kumtoa mtu kwenye vifungo. Leo ni Jumapili ya tatu baada ya Pasaka. Na wazo kuu, Kristo ni nuru yetu. Tunaitwa Wakristo ni kwa sababu ya Kristo. Na kama Kristo ni nuru yetu, tunatakiwa hii nuru ikae kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haiwezi kukaa tu kama kanisa halitaomba. Moja ya jukumu kubwa ya kanisa la Mungu ni kuomba. Moja ya jukumu kubwa ya kanisa la Mungu ni kuomba. Na kuna nguvu kubwa sana kwenye maombi inayoweza kuwatoa watu au mtu kwenye vifungo. Bwana asifiwe. Iko nguvu ya maombi inayoweza kumtoa mtu au watu toka kwenye vifungo kabisa, inawezekana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja tuangalie kwanza maneno haya. Tuangalie vifungo ni nini. Tuangalie vifungo ni nini. Vifungo ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Nabii Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 22. Nataka tupate maana ya neno hili. Neno hili vifungo ni nini? Ndio unaweza ukalielewa kuliko nikianza tu kwenda huko mbele. Ule mstari wa 22 anasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, watu wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana waokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kifungo ni kitu au vitu vinavyomnyima mtu uhuru. Kifungo ni kitu chochote kinachomnyima mtu uhuru. Mtu anaweza akafungwa kwenye kifungo cha magonjwa. Mtu anaweza akafungwa kwenye Kifungo cha kukataliwa. Mtu anaweza akafunga kwenye kifungo ya kile kitu anachofanya akiendi. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile kinaweza kikawa kinamnyima uhuru. Na uhuru unaozungumza sio uhuru wa mwilini, ni uhuru wa rohoni. Unanisikia anachokwambia? Wanaweza wakakuona unatembea unaenda huko na huko, lakini katika ulimwengu wa roho hauna uhuru. Kuna mahali ambapo umefungwa na wewe mwenyewe haujui kama umefungwa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wa jamaa, Biblia inasema hawa walikuwa wameibiwa, wametekwa, wamenaswa, wamekuwa mawindo, wamewekwa katika magereza. Tena Biblia inasema wamefichwa, wala hapana asemaye rudisha. Hawakuwa na uwezo wa kusema rudisha kwa sababu hawako huru. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawezi kusema rudisha. Kwa nini? Kwa sababu hana uhuru. Na ndivyo maisha yetu. Unaweza ukawa ni Mkristo lakini uko kwenye kifungo na huna uhuru wa kusema, huna uwezo wa kusema rudisha. Shaiona kuna mfungwa anajitoa mwenyewe. Wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Cha pili, maombi ni nini? Maombi ni nini? Maombi ni nini? Mathayo 7:7 mpaka 10. Mathayo 7 ule mstari wa 7 mpaka wa 10 anasema maneno haya. Biblia inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Bwana asifiwe. Maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na watu. Ndio maana ya maombi. Kwa hiyo sisi tunamwendea Mungu kwa njia ya maombi, tunazungumza naye, tunapeleka mahitaji yetu. Kama kuna mahali tumefungwa, tunamwambia Mungu tunahitaji msaada wako utufungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni njia mojawapo ya kuzungumza na Mungu. Njia hiyo mojawapo ya kuzungumza na Mungu ni maombi. Na sisi leo tumepatana kwamba itakuwa ni Jumapili yetu ya mwisho wa mwezi, na tumesema kwamba itakuwa ni Jumapili ya maombi hii. Na ndio maana unaona tunamaliza utaratibu wote wa ibada, alafu kule mwishoni tunaenda kufanya maombi. Tunataka tumwambie Mungu kwa njia hii ya maombi kwamba kama kuna mahali popote kuna vifungo ambavyo vimeshika maisha yetu, Mungu atufungue. Na nisikia anachokuambia. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuwe na mambo machache hapa. Tutakuwa na mambo kama manne, alafu tuangalie kwa dakika hizi chache yatusaidie. Jambo la kwanza, uwezo wa kanisa kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Si mnafahamu tafsiri ya neno kanisa? Kanisa si jengo, kanisa ni watu. Kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe. Sisi ndio kanisa. Kanisa lina uwezo mkubwa wa kufungwa na watu wasijue kama kanisa limefungwa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, twende kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yoshua sura ya 6 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, anasema maneno haya. Mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mara moja. Fanya hivi siku 6. Kule kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 ule mstari wa 5 anasema hivi, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Tunakumbuka tuliposoma. Anasema nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linaweza likafungwa na walio ndani ya kanisa wasijue. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linaweza likafungwa na walio ndani ya kanisa wasijue kama kanisa limefungwa. Kanisa linaweza likafungwa na walio ndani ya hilo kanisa wanaweza wasijue kama kanisa limefungwa. Ngoja kabla tujaendelea mbele, ngoja nikuonyeshe dalili za kujua. Dalili zitakazokuonyesha kujua kwamba kanisa zimefungwa. Ziko nyingi, niziseme kwa haraka haraka. Nitaandika, nitasema 5 tu. Ziko nyingi. Ya kwanza, dalili ya kanisa kufungwa. Naomba hao watoto wanapoingia watulie. Ya kwanza, dalili ya kanisa kufungwa ni hii hapa. Ni kuto kumtegemea Mungu. Kanisa lolote lililofungwa linaweza likamtamka Mungu kwenye midomo, lakini halimtegemei. Unanisikia anachokwambia? Wanaweza wakaimba wakasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi wetu, lakini hawamtegemei. Kuna kitu kingine wanachokitegemea. Ipo.
Yesu asifiwe sana. Dalili ya pili ya kanisa kufungwa ni kulikataa neno la Mungu. Kanisa lililofungwa linalikataa neno la Mungu, kwa sababu ukombozi uko katika neno. Neno ni Yesu Kristo mwenyewe, neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kanisa likifungwa linakataa neno la Mungu. Dalili ya tatu ni kukataa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alisema, ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa, ili furaha yenu iwe timilifu. Ukikuta kanisa linakataa maombi, hizo ni dalili za kanisa kufungwa, kwa sababu aliyeruhusu kanisa liombe ni nani? Ni Yesu, sio mtu mwingine yoyote. Yeye ndiye aliyeruhusu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ya nne ni kuingia kwenye malalamiko. Ukiona kanisa linaingia kwenye malalamiko, kumbuka sizungumzi dhehebu, sizungumzi jengo la kanisa, ninazungumza watu. Ukikuta kanisa limekusanyika, alafu katika jambo lolote wanaingia kwenye malalamiko, hiyo ni dalili mojawapo ya kanisa kufungwa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Dalili ya tano, kanisa kufungwa, ndoa hazifungwi kwenye hilo kanisa. Watakaa hivyo hivyo miaka nenda miaka rudi, hakuna ndoa iliyofungwa, na watajihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawataona aibu yoyote. Kwa nini? Hilo ni dalili ya kanisa kufungwa. Kanisa likifunguliwa, ndoa zitafungwa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tambua jambo hili. Ngoja turudi kwenye somo letu. Tambua jambo hili. Kanisa ni wasafiri, linapaswa kuongozwa na Mungu. Kazi kubwa ya kanisa ni kuomba, sio kuingia vitani. Ukiona kanisa linaingia vitani, ujue hilo kanisa limefungwa. Shetani amelifunga, lisio na muda wa kukaa na kuomba. Kazi kubwa ya kanisa ni kuomba, sio kuingia vitani. Ukiona kanisa linaingia kwenye malalamiko, hakuna maombi hapo. Hakuna. Ukiona kanisa linaingia kwenye matusi, hakuna maombi. Hakuna. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakuta kanisa hata linapoingia kwenye uchaguzi wa kuchagua askofu ama linapoingia kwenye uchaguzi wa wazee wa kanisa, wengi wanakuja na staili ya kampeni na kuanza kujitangaza kwamba mimi nichagueni niwe mzee wa kanisa. Anaweza akachaguliwa mzee wa kanisa, lakini asiwe msaada kwenye hilo kanisa. Umenisikia? Kanisa linapopita kwenye uchaguzi wowote linapaswa lipige magoti na kumwambia Mungu, tunakuja mbele zako, tunahitaji utupe mtu wa kutuongoza. Sasa ukiona kanisa limeingia vitani, hawa wanatengeneza kundi hili, hawa wanatengeneza kundi hili, na kunainuka vita vya maneno, kila panda inakuwa na maneno, uwe na uhakika hilo kanisa limefungwa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linaweza likafungwa, na likifungwa walio nje, yani walio nje hawaingii ndani na walio ndani hawatoki nje, wote wamefungiwa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa kwenye kanisa miaka, hakuna watu wapo waliokuja, ni wale wale waliozaliwa hapo mpaka wanazeeka, hakuna wapi. Wanafika mahali mpaka wanafanana na kanisa, na wengine wanataka kujiita ubini wa kanisa. Ni kanisa lililofungwa. Unanisikia? Ngoja nikwambie, shetani ana uwezo wa kufunga hata kikundi ndani ya kanisa. Kaulize kwaya nyingi, kwa nini haziombi, zinataka kufanya mazoezi. Na kuna watu hata mazoezini hawaji, wakija wanataka kae mstari wa mbele na waimbe. Hao wanakuwaga wengine mawakala wa shetani, wamefungwa, wanakuja ili wafunge wengine. Sasa hicho kikundi akiombe, ukiona kikundi chochote akiombe, akimtegemei Mungu. Mungu hana nafasi hapo. Hata kama wataimba nyimbo nzuri, malaika wanapanda na kushuka, Mungu hana nafasi. Maanake Mungu huyu amekaa kimya. Mungu amekaa kimya, hasemi, yuko kimya. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule mstari wa sita, ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anaeleza Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa. Angalia, anataja na sababu. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya wana wa Israeli. Kumbuka nimekwambia kanisa ni wasafiri. Kanisa linafananishwa na wana wa Israeli. Hatujafika tunakotakiwa kwenda. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ngoja tuone mfano hapa. Turudi pale kwenye sura ya 5 ya kitabu kile cha Joshua, sura ya 5 ule mstari wa 13 mpaka wa 15. Alafu turudi tena kwenye Matendo ya Mitume Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 anasema hivi, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nataka uone maneno haya, anasema nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili. Umenisikia? Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa ajili ya nani? Petro. Aliyekuwa amefanya nini? Amefungwa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya kanisa. Kanisa lililo hai litapiga magoti na kuomba ili watu waliofungwa ndani ya kanisa wafunguliwe, alafu waingie ndani waanze kuona uwepo wa Bwana. Waingie ndani waanze kuona nguvu za Mungu. Waingie ndani wajue kwamba huyu ndiye Mungu ambaye tunatakiwa tutembee naye. Mmenisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ngoja turudi pale. Twende kwenye ule mstari wa 13. Wa 13 ule mstari mpaka wa 15 anasema hivi. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia. Na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake. Naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa, ni amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu. Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisoma hapa kila siku huwa najiuliza maswali. Umenisikia? Swali la kwanza ambalo huwa najiuliza, Yoshua hakujua kama mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa? Hakujua. Yoshua alikuwa anajua kama mji umefungwa. Kwa nini? Aliwatuma wapelelezi waende wakapeleleze ule mji. Na wakaenda wakafikia kwa dada mmoja anaitwa Kahaba Rahabu. Akaenda akakaa pale. Na angalia aliwatolea wapi? Hakuwatolea kwenye lango, kwa sababu lango la mji lilikuwa limefungwa. Akawatolea wapi? Ukutani. Wakampa na kamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Sasa angalia. Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya nani? Ya wana wa Israeli. Unanisikia? Sura ya 5 unamwona huyu jamaa kakaa mahali. Biblia haisemi chochote. Anasema alipokuwa amepanga kukabili ule mji. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kilichofanyika? Tafsiri ya kwangu mimi alikuwa anaomba kwamba inachoonyesha Joshua alikuwa tayari, utayari anao wa kuingia wapi? Yeriko. Lakini utayari aliokuwa nao haukuwa mpango wa Mungu, ulikuwa ni mpango wa kwake yeye. Alikuwa na mawazo yake yeye. Ndio maana malaika yule alipokuja akamwambia, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa hapo simamapo ni nchi takatifu. Jamaa akavua viatu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akafanya nini? Akavua viatu. Angalia, Yoshua huyu huyu amewavusha wana wa Israeli mto Yordani, si ndio? Unanisikia? Angalia alipowavusha. Walienda wakasimama kwenye ule mto hivi. Biblia inasema yale maji yakasimama chungu, yaani kama kichuguu, upande huu na upande huu, wakavuka nchi kavu. Wakaenda wakapiga kambi. Kuna mahali walienda panaitwa Gilgal, wakaenda wakakaa hapo. Ndio mahali pa mwisho hapo, anataka kuingia wapi? Yeriko. Unanisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri ya kwangu mimi kwamba Mungu alikuwa anamwambia ulivyovuka Yordani sivyo utakavyoingia Yeriko. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alichokuwa anamwambia kwamba ulivyovuka Yordani sivyo utakavyoingia Yeriko. Huku unakoenda kuna majeshi, huo ni mto. Kwa hiyo lazima utulie, Mungu akupe maelekezo. Na ndio shida ambayo kanisa tunapata, hatuna muda wa kukaa chini na kusikiliza Mungu anasema nini. Na ndio shida ambayo Wakristo wengi wanapata hata wakiwa kwenye ndoa, wanataka waishi kwa mapafu na misuli. Ngoja nikwambie, kama ndoa umefunga kanisani, unapaswa utulie ili Mungu akuelekeze. Lazima utakaa kwenye hiyo ndoa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa nao tayari. Ngoja nikwambie hivi, Mungu atakavyokuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine, hatakuvusha kwa staili ile ile, atakuvusha kwa staili tofauti tofauti. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia alivyomtoa Petro gerezani, sivyo alivyomtoa Paulo gerezani. Petro hakuweza kuomba, Paulo aliomba. Unanisikia ninachokwambia? Anaenda kasome Matendo ya Mitume sura ya 16. Walipomweka Petro gerezani kwake aliona, alipomweka Paulo gerezani aliona kwake ni furaha, Aliona kwake ni ukombozi, aliona kwake ni utukufu wa Mungu. Wamemweka katikati ya gereza pamoja na kupigwa sana, hakulalamika mahali popote, aliingia kuomba na kumsifu Mungu, na Biblia inasema vifungo vya wote vikaregezwa sawa, na misingi ya gereza ikatikisika na milango ikafunguka. Kwa hiyo aliomba. Petro alipoingia ndani alikata tamaa, alichoka kabisa, hakuweza kufanya chochote, kalala chini. Na unaona anatuma ile malaika, anamwambia jivike nguo zako. Kwa hiyo alivuliwa nguo. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atakavyokuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine, hata kuvusha kwa staili ile. Kama unakaa kwenye maombi, atakuvusha kwa staili tofauti tofauti. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na ndivyo kanisa linavyotakiwa kuwa. Ukiona kanisa linaingia kwenye migogoro, watu wanasema tu shetani kajiinua. No, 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 no. Hajajiinua. Kanisa liombi limeacha kuomba, limeingia kwenye maneno, limeingia kwenye malalamiko. Na watu wanafikiri labda wanamkomoa askofu, wanafikiri labda wanamkomoa mchungaji, wanafikiri labda wanakomoa wazee wa kanisa. Hawajajua kwamba ile ni vita. Wote wanatakiwa warudi, wakae kwenye magoti, wamwambie Mungu tuepushe na vita hii. Wakimwambia Mungu tuepushe na vita hii, Mungu anaondoa ile vita, lile kanisa linakuwa liko huru. Nenda kaangalia makanisa mengi yanaingia kwenye migogoro. Watu wanatengeneza kikundi ndani ya kanisa. Huyu anaanza mtu mmoja anakuja na sumu yake. Anasema huyu hafai. Lazima umuulize wewe unafaa. Ukigundua na yeye hafai, mwambie huyu niingize huko. Piga magoti mwambie Mungu. Na haya ndio majukumu ya wazee wa kanisa. Watu wanafikiri uzee wa kanisa ni fashion. Unafikiri uzee wa kanisa ni kibali. Uzee wa kanisa ni utumishi. Ndio mnatakiwa mkae magotini na kumwambia Mungu, tunaomba utuongoze kwenye hili kanisa. Mungu tuongoze kwenye hili kanisa. Hata wachungaji wanafika mahali hawaombi, wanaingia kwenye malalamiko na wenyewe wanatengeneza kundi ndani ya kanisa. Ghafla unakuta kanisa limeingia kwenye mgogoro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja tuende jambo la pili. Jambo la pili, omba Mungu akupe nguvu ya kushirikia vifungo na muda vinavyojirudia. Omba Mungu akupe nguvu ya kushughulikia vifungo na muda vinavyojirudia kwa jina la Yesu. Narudia tena. Omba Mungu akupe nguvu ya kushughulikia vifungo na muda vinavyojirudia kwa jina la Yesu. Unanisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale kwenye Matendo ya Mitume. Turudi pale kwenye Matendo ya Mitume. Si una amani mtu wa Mungu, nimalizie. Mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema maneno haya. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona alikuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yohana sura ya 16 ule mstari wa 23 na 24, mstari wa 23 na 24, wewe utasoma hapo kwa wakati wako. Kama nitapata nafasi hapa ngoja niusome. Anasema hivi, wa 23 na 24. Tena siku zile mtu aniuliza neno lolote, amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa mkuomba neno kwa jina langu. Angalia anachosema, ombeni na nyinyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Bwana asifiwe. Nisikilize. Kama Yesu alisema tuombe, kama kanisa tunapaswa tuombe juu ya vifungo na muda uliofungwa. Shetani akikufunga, hakufungi tu hivi hivi, anafunga na muda wako. Kaulize kina mama kama unabisha. Hana muda wa kuomba, akiamka asubuhi hana muda. Anaweza akafanya kazi zote. Anaweza akaamka saa 9, akafanya kazi mpaka saa 9 mchana, hajaomba hata kidogo. Ukiona namna hiyo, uwe na uhakika shetani amekamata muda wake. Umenisikia? Sasa unafikiri huyu ambaye muda wa kuomba hana, huyo ndio unafikiri itakuwa salama?
Itakuwa wapi? Haiwezi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu alisema tuombe kwa jina lake, kanisa linapaswa kuomba juu ya vifungo na muda. Muda ni nini? Muda ni nyakati, majira, wakati na kadhalika. Muda ni majira, nyakati, wakati, muda na kadhalika. Hata ukisikia mwezi ni muda, ukisikia siku ni muda, ukisikia saa ni muda, ukisikia kesho kutwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Hebu ngoja tuangalie sasa juu ya Petro. Biblia inasema panapo majira yale yale, yani muda ule ule, ina maana nilikuwa ni tendo linalojirudia rudia. Kwa hiyo kila muda ule ulikuwa ukifika. Na Biblia inasema ulikuwa ni wakati wa mikate isiyofanya nini? Isiyo chachu. Jamaa alikuwa anasubiri wakati wa nini? Wa Pasaka. Afanye nini? Awachinje. Nataka uone yale maneno anasema, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa hiyo alikuwa anawakamata muda ule ule, alafu anaenda anawaua. Na kipindi hicho, yani maana yake muda uliopita ametoka kumkamata nani? Yakobo akamchinja, akaja akamkamata na Petro. Angalia, alipokamata Yakobo, kanisa likuomba. Lilikaa kimya. Akakatwa kichwa. Umenisikia? Alipokamatwa Petro, kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Kitu gani kilitokea? Petro alitoka gerezani na kutoka. Kwa hiyo tunafundishwa nini? Kumbe kanisa linaposimama na kuomba, unanisikia? Ndoa za watu zinatoka kwenye vifungo. Unanisikia? Uchumi wa watu unatoka kwenye vifungo. Chochote kilichofungwa kinatoka. Ndio kazi ya kanisa. Kanisa kazi yake sio kufanya ibada tu. Kanisa kazi yake ni kufanya ibada na kuomba na mambo mengine yote yanayohusu kanisa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema panapo majira yale yale. Tena anasema kanisa likaomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Petro alikuwa kwenye kifungo. Na kifungo kile kilikuwa kinaendana na muda. Bwana asifiwe. Kuna wengine hata kukaa kanisani mpaka saa hizi anasema muda wangu, muda wangu, muda wangu. Anatamani kutoka, ananiogopa tu mimi. Hata ukitoka mimi nafikiri nitakuuliza wapi? Sikuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye maisha yetu ya kawaida, si ndio? Kuna watu ni Wakristo lakini wako kwenye vifungo. Ni Wakristo kabisa, wako kwenye kifungo. Angalia, kifungo cha kwanza, kifungo cha muda, kifungo cha mauti na muda. Kila mwaka mwezi fulani lazima utakuta kwenye familia fulani kuna mtu anakufa. Na ni Mkristo ambaye anayo mamlaka ya kubadilisha hicho kifungo cha mauti kinachoendana na muda ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe shuhuda mbili. Mimi nilikuwa sijui. Kuna familia moja walikuwa wanakufa kila ikifika mwezi Januari wanakufa. Kila ikifika Januari wanakufa. Na nyumbani kwao kumejaa makaburi yasiyokuwa na idadi. Wanakufa. Akawa anakuja kwenye maombi, tunaomba. Na alikuwa anasikia sauti, unayefuata wewe, unayefuata wewe, unayefuata wewe, unayefuata wewe. Hakuwahi kuniambia. Tulikuwa tunaomba naye. Tulipoomba kulikuwa na mtu anaumwa, Mungu akabadilisha ile mauti, yule mtu akufa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa siku moja pale Ukonga na Baba Askofu Julius Rugendo, alikuja mtu kutoka dhehebu jingine, akaja kutoa ushuhuda kwamba kwao ilikuwa ikifika mwezi wa 6 kila mwaka lazima mtu afe, na hapo kulikuwa na mtu anaumwa. Wakaja wakaenda kwenye mahali fulani kwenye mkutano, sitaki nitaje hilo kanisa, wakaomba. Walipoomba wakabadilisha ile mauti. Unanisikia ninachokwambia? Wakabadilisha ile mauti, ile familia kufa, na yule aliyekuwa anaumwa akaja akapona. Yule dada alikuja kutoa sadaka ya shukrani, mimi nikiwepo kanisani. Mmenisikia ninachokwambia? Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie hivi, kifungo hiki cha mauti na muda kinaweza kikawa kinaua biashara bila wewe mwenyewe kujua. Unafungua biashara, baada ya miezi mitatu inakufa, unafungua tena. Miezi mitatu inakufa, unafungua tena. Miezi mitatu inakufa, unafungua tena. Wewe hujajua. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungo cha pili. Kifungo cha pili ni kifungo cha magonjwa, Na muda wa kuuguza au kumuuguza mtu mpaka mnafilisika. Wale wanaokuja fellowship niliwaambia, mtoto wangu wa kwanza alikuwa anaumwa kila nikipata hela. Kila nikipata hela anaumwa. Yaani nikipata hela tu inaanzia 50,000. Lazima nyumbani kuwe na mgonjwa. Ukirudi nyumbani walikuwa vizuri tu asubuhi. Ukirudi nyumbani saa 12 anakwambia tulikuwa vizuri, lakini saa hizi naona mtoto ameanza kuchemka. Mnamchukua mnampeleka hospitali. Hela ikiisha anapona. Mnarudi naye nyumbani. Hospitali wanapima na kupima, hakuna ugonjwa. Hospitali wanapima na kupima, hakuna nini? Hakuna ugonjwa. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hospitali wanapima na kupima, hakuna ugonjwa. Ukienda kwenye Luka sura ya 13 mstari wa 16, Yesu anaeleza habari za yule mama alikuwa amepindana mgongo. Angalia, alifungwa kwa muda gani? Miaka 18. Sawa. Biblia haisemi kwamba muda wa kufungwa ni miaka mingapi. Yesu alimfungua baada ya miaka 18. Janielewa ninachosema? Unanisikia? Yesu alimfungua baada ya miaka 18, alipokutana naye akamfungua. Na mkuu wa sinagogi akakasirika. Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu alifungwa miaka mingapi? 12. Na Biblia inasema amegharamiwa vitu vingi kwa matibabu. Nenda kasome Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25, utaikuta hiyo habari inayokuambia. Alifungwa miaka 12, alifungwa. Sasa kuna watu ambao wamefungwa maisha kwamba waumwe tu miaka yote, waumwe. Ukisikia amefungwa maisha, maana yake muda wake wote shetani ameuweka kwenye kifungo cha magonjwa. Unanisikia? Unanisikia ninachokwambia? Muda wake wote ameweka kwenye kifungo cha magonjwa. Hawa mifano ya watu wawili tu nakwambia, kama wasingekutana na Yesu maana yake wangekufa kwa staili hiyo hiyo. Huyu angekufa amepindana na yule mwingine angekufa kwa kutokwa na damu miaka 12 amekutana na Yesu. Unakumbuka kwenye Yohana sura ya 5 kuna mtu alikaa kisimani miaka mingapi? Alikaa miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi? Shetani amemfunga miaka 38 akamweka pale. Angalia, Yesu alikuwa anapita tunaenda safari zake. Akamkuta jamaa kakaa pale. Anateseka miaka, anateseka miaka, anateseka miaka. Akamuuliza, unataka kuwa mzima? Jibu lake alilomwambia akasema, badala ya kusema nataka kuwa mzima, akasema sina mtu wa kunitia birikani. Na ndio watu wengi walivyo hata wakienda kwenye maombi. Akasema sina mtu wa kunitia birikani. Anapokuja malaika kutibua maji, mtu anatoka nyuma yangu anaingia, mimi sina mtu. Yesu akamwambia jitwike godoro lako wewe. Miaka 38 amekaa pale. Ndio maana nimekwambia kuna Wakristo wako kanisani lakini wamefungwa miaka 40 wako hapo. Mpaka anafanana na kanisa, mpaka anazeeka yeye. Kafungwa hapo miaka 40. Hafungi ndoa, hafanyi chochote, yani kafungwa yuko hapo na anajihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kifungo kinachozuia mkose muda wa kumwabudu Mungu. Kuna watu wanafungwa wakose muda wa kumwabudu Mungu, lakini wako kanisani. Ukisema tumwabudu Mungu wanakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Cha nne, cha hicho cha nne, cha tatu nimekutaja, cha nne, kifungo kinachozuia mkose muda wa kumtumikia Mungu. Kipo kifungo. Kuna tofauti ya kuabudu na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 ule mstari wa kwanza na wa pili, soma maneno yale uone anachosema pale. Yale maneno ukisoma pale unaona alikuwa anawapa mpaka muda, anawapa miezi. Hawajatoka Misri, anataka kuwatoa. Lakini alikuwa anawapa muda. Kwa nini anawapa muda? Walitumika Misri zaidi ya miaka 400. Kwa hiyo Mungu alikuwa anafuta kwa sababu hawakumtumikia yeye. Hata kama yeye alisema ndio wataenda. Ndio maana akawaambia huu utakuwa mwanzo wa miezi na mwaka kwenu. Anawapa mwaka mwingine na miezi mingine. Kwamba safari hii mnayoenda ni safari ya kunitumikia mimi. Kwa hiyo tuendeni huko. Akawapa na masharti mpaka ya kula chakula. Alisema mtakula kwa haraka, mmeshika fimbo zenu mikononi, mmevaa na viatu vyenu miguuni. Alikuwa anawafundisha kuwa tayari muda wowote wanaweza wakaondoka. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaweza wakatumikia dunia, wanaweza wakatumikia kila kitu, lakini ikifika swala la kumtumikia Mungu unatengeneza vita. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, Waliofungwa hawataoa, hawataolewa, wamefungwa. Na aliyemfunga ajui. Na nisikilize, unaweza ukafungwa na mwanamume kama ni binti uliokuwa na mahusiano naye, unaweza, anaweza akakufunga. Inategemea amesema maneno gani, inategemea amesema maneno gani. Na bahati mbaya sana nakwambia hivi, mfungwa siku zote, wafungwa wachache sana anaweza akasema, aisee, mimi nina shida, nahitaji msaada wa maombi, naomba nisaidie. Kwa nini? Naona siolewi, naona siowi, inawezekana kuna mahali nimekwama. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mtu amefungwa kwenye kifungo cha kutokuolewa, hata akiolewa, akienda, atakuwa mke jina, sio mke wa mtu, kwa sababu mume hakuoni. Na kijana vile vile, wewe hujaona kuna vijana wako kwenye ndoa lakini hana hata habari ya kutunza mke wake, hana. Ila yuko wapi? Kawa anakaa naye. Mwanamke atajitegemea kwa kila kitu. Sabuni atanunua mwenyewe, mafuta atanunua mwenyewe, kama yule anayesuka nywele atasuka mwenyewe. Kwa nini? Katika ulimwengu wao hakutakiwa kuoa, akafungwa asioe, yeye kalazimisha kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa hivi vyote vinaondoka kwa njia gani? Kwa njia ya maombi. Jambo la tatu, omba kwa juhudi. Jambo la tatu, omba kwa juhudi. Matendo ile ya Mitume, ule mstari wa 5 sura ile ya 12, anasema nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sasa uwe na juhudi. Sisi Wakristo wengi sana tuna juhudi ya kufanya mambo ya dunia hii, lakini hatuna juhudi ya kutafuta uso wa Mungu, hatuna. Wengi sana. Unanisikia ninachokwambia? Na ndio maana unaona wanaweza wakaja watu kanisani kama hivi, wakaonekana ni Wakristo wazuri sana. Ukikutana nao mtaani, kaangalia hata mavazi yao, aina ya mavazi wanayovaa yanakutambulisha kwamba hawa sio Wakristo. Bwana asifiwe. Unakutana na mabinti wa Kristo wamevaa zile suruali zinaitwa tube, unazijua? Mpaka makalio yake yanaonekana na nyama yake ndani inaonekana. Lakini akija kanisani Jumapili hapa, ndio anaongoza solo hapa, ndio anaimbisha kwaya hapa vizuri kabisa. Nenda kukutana naye mtaani. Kuna watu Yesu Bwana kanisani, mtaani Yesu sio Bwana. Nanisikia? Nanisikia anachokwambia? Unanisikia anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba kwa juhudi. Na hapo ndio shida inapokuja. Wengi sana wanashindwa kwenda mbele za Mungu kwa juhudi na kumwambia Mungu ninahitaji msaada. Angalia hawa jamaa, Biblia haisemi walikaa masaa mangapi, lakini Biblia inasema nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Unasikia anachokwambia? Bwana asifiwe. Ukiona uko kanisani alafu unaishi na mke au na mume hujafunga ndoa na ndani dhamira yako haikusukumi, kuna shida. Haikusumbui kwa chochote. Usiondoke kwa huyo mwanamume wala usiondoke kwa huyo mwanamke. Sijasema hivyo mimi. Lakini unapaswa uombe. Umenisikia mtu wa Mungu? Unapaswa ufanye nini? Unapaswa uombe. Usipoomba, mimi niko nimekaa pale. Utakuwa unasema tu nitafunga, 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 miaka inaenda. Tafunga, tafunga, miaka inaenda. Mpaka unakuja unajukuu na wajukuu nao wanajukuu. Kuna watu wanasema huyu mahubiri yake kila siku anarudia rudia. Ukiona narudia ujue matatizo yapo kanisani. Ndio maana narudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Joshua sura ya 6 ule mstari wa 4 na wa 5 unaona waliambiwa wazunguke mara moja kwa siku 6, alafu siku ya 7 wazunguke tena mara 7. Sio rahisi kusimamia jambo kwa muda mfupi. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kilichofungwa sawa, inawezekana hakikufungwa kwa gharama, ila kufunguliwa kuna gharama. Petro alimkamata kirahisi, kaangalia kwenye kumtoa. Biblia inasema nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mnamfahamu Elia? Nabii Elia, si mnamfahamu? Alifunga mvua kirahisi tu, akasema kwa neno langu kusiwe na mvua wala umande. Sawa, kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 3. Ukisoma kwenye Yakobo anasema hivi, Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, ndio Biblia inavyosema. Akaomba, anasema akaomba, akaomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Yaani alifunga mvua kule, anasema miaka 3 na miezi 6. Alafu akaomba kwa bidii. Kwa hiyo huku inasema miaka 3, huku kwenye Yakobo anasema miaka 3 na nusu. Maana yake miezi 6 alikuwa anaombea mvua. Umenisikia ninachokwambia? Bwana asifiwe. Hujasikia wanasema hivyo ugonjwa kuingia rahisi kutoka kazi, hamjawahi sikia? Hujawahi sikia? Ugonjwa kuingia kutoka. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima uwe na juhudi. Binti, kama uko hapa unataka kuolewa, ngoja nikwambie, usiende kwenye maombi kwa kupeleka tu tumbo lako mbele na kupeleka miguu yako mbele, unaenda kivyepesi vyepesi. Fika mahali, onyesha juhudi kwamba nahitaji mume, alafu kaa kwenye maombi, Mungu aseme na wewe. Kaa kwenye maombi. Mimi huwa nawaambia hata wale watu ambao wanasema eti ndoa yake inamsumbua, mume anasumbua, mke anasumbua. Ngoja nikwambie, huyo aombi, huyo analalamika, kaa magotini, mwambie Mungu, mume ulinipa wewe namleta kwako, wewe unaweza kumbadilisha. Uwe na juhudi ya kuomba. Kama siku 7, funga siku 7. Uone kama hajabadilika. Unataka kula kuanzia Januari mpaka Disemba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hawa jamaa walizunguka siku 6, alafu kila siku wanarudi kambini, wanaenda wanatulia. Wanarudi kambini, wanaenda wanatulia. Wanaenda asubuhi, alafu wanarudi kambini, wanaenda wanapiga kambi, wanatulia. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Siku ya saba wakatoka na tarumbeta, wakaenda wakazunguka mara ngapi? Wakazunguka mara 6. Mara ya saba walipozunguka, walipuliza tarumbeta, ukuta ule wote wa Yeriko ukafanya nini? Ukaanguka. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaumwa ugonjwa, unajua kabisa ugonjwa huu ni wa mapepo. Hata ukimwambia njoo kwenye maombi, wewe ndio unambembeleza, njoo wapi? Kwenye maombi. Anaona kama vile labda unahitaji hela kwake. Magonjwa mengine ni mapepo tu yamekaa kwa watu. Usipokuwa na juhudi ya kuliombea litaondoka litakapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Cha nne, imani yako juu ya uwezo wa Mungu. Imani yako juu ya uwezo wa Mungu. Imani yako ikoje? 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 Unanisikia? Imani yako juu ya uwezo wa Mungu ikoje? Imani yako ndiyo inaweza kufanya utoke hapo mahali ulipofungwa. Kuna wengine wamefungwa na waume za watu na wengine wamefungwa na wake za watu. Tulikutana na mtu mmoja anasema yule dada hawezi kumwacha. Tukamuuliza maswali kwa nini, akasema I say siwezi kusema mengi lakini siwezi kumwacha. Unafikiri akisema namna hiyo kuna maneno mangapi anasema juu yako wewe? Na mimi wanawaambia watu, kama binti unazoea kutembea na wanaume za watu, unatengeneza laana kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe hujui. Unatengeneza laana. Subiri na wewe utakuja kuolewa. Wakako atachukuliwa mara 20 na atachukuliwa mbele yako na utakuwa unaona hivi. Atakuwa anachukuliwa. Alafu kilio chako kitakuwa ni kikubwa. Biblia inasema hivi, kipimo upimacho ndicho nawe utakachopimiwa. Angalia, ila cha kwako kitashindiliwa na kusukwasukwa na kujaa mpaka kumwagika. Jidanganyeni tu mabinti kama mko hapa. Sijasema mnachukua msiende mkatafsiri zenu, ila nasema kama mko hapa na unajijua kabisa wewe ni bingwa wa waume za watu, acha. Tafuta wa kwako. Kachukue hata mbeba magunia. Kachukue. Kachukue hata msukuma mkokoteni. Si unataka mwanamume tu wa kulala alale kwenye kifua chako? Kachukue nenda. Acha kuchukua waume za watu. Inatengeneza laana. Na hata kina baba kama mko hapa, kama mko hapa nimesema, najua mpo. Na wewe unapenda penda na una mke wako unachukua vimadamada, acha. Kakae na mke wako, tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani yako juu ya uwezo wa Mungu, kuna uwezo mkubwa sana wa Mungu. Wewe unaamini nini? Kuna watu wanakwambia eti tatizo hili haliwezekani, ugonjwa huu hauwezekani. Utasikia mwingine anakwambia kanisa hili haliwezekani. Nani kasema? Imeandikwa wapi kwamba kanisa haliwezekani? Wapi imeandikwa? Hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Biblia inasema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kuna mambo tunatakiwa tuyajue ambayo hatuyajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichofanya Paulo Na Sila watoke gerezani ni nguvu ya imani na uwezo wa imani kwa Mungu wao ndio kilichowatoa. Mnanisikia watu wa Mungu? Ndicho kilichowatoa gerezani. Wewe unaamini nini? Katikati ya magumu, katikati ya vita ulivyokuwa navyo, wewe unaamini nini? Katikati ya ugonjwa ambao madaktari wamekwambia huu hauwezekani, unaamini nini? Naamini nini? Wengine mtaani huko umeambiwa, aisee, huyu mwanamume hawezekani. Wewe waambie huyu anawezekana. Sawa? Waambie huyu, alafu mlete madhabahuni kwa Bwana. Sasa wengi wanataka aombe siku mbili, ya tatu kajibiwa, asa yule ndio Bwana. Yule ndio Mungu wa fulani. Yule ndio Mungu wa fulani. Tulia. Wakati mwingine Mungu anakuchelewesha ili kufundisha. Binti unataka kuolewa, umeomba siku mbili tatu. Kwanza nyumbani kwenu unajikuta kupika hujui. Yaani ukipika chapati hazijulikani kama ni chapati au nyingi na baskeli, hazijulikani. Unanisikia nachokwambia? Ukipika wali haujulikani kama ni wali au nini. Yaani inakuwa kama jamii ya makande makande fulani hivi. Haya, alafu unatuambia unataka kuolewa. Vyombo kuosha uwezi, unabandika kucha kama jini. Kitanda chenye utandiki. Yaani wewe kitanda utandiki alafu unalazimisha uolewe. Kitanda unakuta kina michango, unajiuliza ni uwanja wa mpira au watu wanalala. Ukipika masufuria ya ugali ya juzi yapo, ya jana yapo, ya leo yapo. Yaani mpaka umalize sufuria zote ndio unaenda kuosha. Mwingine unakuta mpaka ndani ya nyumba na mavi ya kuku yamekaa sebuleni, yako kwenye viti, alafu anasema eti anataka olewe. Kwa mama yako umeshinda kufanya usafi, unaweza kufanya usafi kwa baba? Utaweza kufanya usafi kwa mume wako? Si hapo ni kwako unalinga tu. Mwingine unakuta toka asubuhi kaamka hajaoga. Hata uso hajanao, umwa na mate huko hivi. Nataka niolewe, nataka niolewe. Badilika kwanza. Kaa kwenye maombi kwanza. Kaa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata vijana wengine wa kiume nao wanataka waoe. Akienda kwenye kibanda cha mpira, ameingia saa 10, anarudi nyumbani saa 5, saa 6, alafu anasema hivi, eti mimi mwanamume usiniulize ulioa kwa ajili ya nini? Una wanaume gani wewe watu wasikuulize? Wanaume wako uliokuwa nao kisuruali? Usiniulize, usiniulize ulioa kwa ajili ya nini? Acha basi endelea kuwa msela tu. Naomba simame.